Kumbe waona.
Kuna nini mwanangu?
Ah, ndugu yangu, yaani nilichokiona pale na sio hata nianzie wapi kueleza.
Kuna nini?
Jamani,
Nini? Kuna nini?
Aise. Sasa nini mwanangu?
Nini?
Wewe tembea na mimi mwanangu, wewe nenda na safari zako.
Kuna nini?
Mimi hapana, wewe endelea zako na safari zako mwanangu.
Sielewi, sielewi mwanangu oa. Huyu jamaa vipi? Ah, sema fresh tu ashaniharibia ratiba. Ah, sema fresh ngoja niende zangu bana.
Sister. Sister. Wewe dada wewe. Dada. Dada jamani.
Nini lakini ukimwona mtu yuko kimya si umwache.
Dada, najua kabisa kwamba una hasira na nimekuita yani kwa ghafla, lakini mimi naomba samahani. Twende kwenye pointi ili kusudi najua unaelekea benki, unaenda M-Pesa. Mimi naitwa Profesa, naitwa Joel. Naitwa Joel, nimetokea maeneo ya kaskazini sisi, kaskazini, kaskazini. Nimetokea kaskazini kule. Kwa hiyo na nimekaa pale, kuna mtu nilikuwa namsubiria anitumie hela. Kwa hiyo wakati nasubiri pale ndio ukawa umepita. Yaani nimeona kitu kimepita kama maua. Wa! Sasa ile katokeza kuangalia, nikaona ni wewe. Samahani, naomba angalau niweke kwenye moyo wako.
Hivi wewe mbaba, unavyoniona mimi eh? Niangalie kwanza juu mpaka chini. Wewe ni wa kunisimamisha mimi?
Kukusimamisha kwa kweli mimi naona ni riziki. Kwa sababu sisi wanaume waga tuna haka. Yaani nikikuita tu kasimama basi ni bahati yako. Kwanza ulishaniona wapi? Mimi sio Tanzania, mimi ni mgeni.
Oh, mi Tanzania mi mgeni, mgeni hiyo vipi? Wewe silamu wewe mtoto wa mzee Kaburu wewe.
Kweli watu tunafanana. Kwa kweli dada yangu mimi huwa nafanana na watu wengi sana sana tu. Na nilipokuwa natoka kule Sweden naelekea kaskazini kule maeneo ya India kule kwa kina Amishpuru. Yaani kule watu wengi niliofanana nao. Kwa hiyo huyo uliomuona sio mimi.
Haya, niambie mtu wa kaskazini sijui kusini sijui wapi. Haya, niambie unataka nini?
Safi. Labda tu nikupe tu mfano mmoja tu. Yaani wewe kukaa Tanzania unapoteza muda. Yaani kwa jinsi ulivyo hivi, face yako hivi ulivyo, haukutakia kukaa Tanzania hata mara hii. Yaani wewe lazima tu unakuja tu unapangalia stendi, unaenda unaangalia na kule misikitini wapi, halafu unapanda zako ndege wa. Sasa ukinikubali mimi na kuhakikishia hata siku mbili hatumalizi humu. Yaani leo leo usiku natua dadili pale na nikatoke. Kuna ndege iko pale. Tunaondoka moja kwa moja. Sawa? Usinikatae mama. Hizi ni riziki. Mimi sio waumu.
Mbebesha mimba wewe mpuzi, nani asiyekujua hapa? Nani asiyekujua hapa? Umeshazunguka huko kote, umeshindwa, unataka uje kwangu wakati umeshambebesha mimba mtoto wa mama Anet. Wewe hapa. Nani asiyekujua? Wewe si ndio uliyempa mimba Anet wewe? Yaani tena kuanzia leo unikome. Unikome kabisa, unikome. Yaani endelea kuniona hivi kama kwenye taarifa ya habari. Mbwa wewe.
Kwa hiyo umeamua kuniacha ise.
Ndio hivyo.
Bwana asante bwana. Ila mimi nisikufiche unapoteza bahati.
Ndio hivyo tena ukome kunifuatilia mbwa wewe.
Hey. Nimesema naenda kesho. Nitapita pale kwa Alijuni nyumbani kwake. Ndio atanitafikia. Na Amishpuru atakuwepo pale, nasikia ameshanipigia simu. Se. Yaani demu lingiingia kwenye mfumo tulikuwa sha. Sasa hapa niko katika plani. Hamna vya Umarekani wala vya sijui ya nini wala nini India. India mimi napajulia wapi? Hata uwanja wa ndege najua ulipo. Potelea mbali ila nitakutana mwingine. Ilikuwa vizuri. Wewe.
Odi. Odi. La jamani, mbona upo kimya? Mbona mlango wenyewe uko wazi? Odi.
Mbona kama hayupo? Mbona mlango wenyewe uko wazi? Atakuwa hayupo. Kumbe upo huku.
Nipo huku, karibu.
Asante.
Niambie shoga yangu.
Mwenzio sina hata usemi. Nilikuwa nimekuja kuona unitafutie hata chumba, maana mwenye nyumba anasumbua.
Chumba tena? Basi karibu tukae sasa tuweze kuongea. Karibu tukae.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia shoga yangu, mwenye nyumba anasumbua kweli.
Kwanza pole. Mimi mwenyewe shoga yangu na mambo yangu. Kwangu magumu magumu, yani ameshanichanganya mpaka akili. Nimepita pita zangu huko barabarani wenyewe nashangaa nakutana na mtu lenyewe lichafu lichafu, tunasema sijui imetokea Marekani, sijui imetokea yaani nakwambia tena namba linanipenda. Lenyewe libaya. Na sema nimetoka sijui Marekani, yani unalifahamu?
Wacha wewe.
Lenyewe lichafu lichafu huko eti linanipenda. Silishai kumtia Aneti mimba.
Anaitwa wapi tena huyo?
Si pale mtaa wa kati.
Mkubwa.
Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo hapa akili yangu yani haipo sawa. Yaani kwanza kanichefua, kwanza yenyewe mchafu kama nini.
Pole shoga yangu.
Asante. Na wewe vipi kuhusu huyo nanili mwenye nyumba yako, na alikuletea kisebusebu gani tena?
Yaani yule mwenye nyumba sijui ana wivu, yaani yule mzee hata simuelewi. Akikuona tu kamekuja kijana pale kazuri kazuri, tayari tu shati ya miwivu.
Wacha we. Tena.
Na kati ana mke kabisa, mzee mzima yule.
Au anakutaka?
Mimi mzee kabisa siwezi.
Huwezi jua siku hizi mabinti ni mzee mama.
Sio kwangu mimi sasa.
Wacha we. Siku hizi vijana kwa wazee, wazee kwa mabinti. Upo?
Sio kwangu mimi sasa.
Wacha we.
Mi wazee aka.
Haya, huko tumeshtoka shoga yangu. Ehe, vipi lile swala langu ambalo nilikwambia kuhusu Kraski?
Bado nalifikiria, lakini sasa bado nahisia na Nicholas, sidhani kama itawezekana kwa sasa hivi.
We naye unahisia na marehemu? Mchangamka bana. Potezea aliyeenda ameenda, hata rudi tena, hata kukaa na mawazo mawazo, yani unawaza mpaka unaumiza kichwa. Angalia yaliyopo. Huyu aliyeenda ameenda, hata rudi tena duniani shoga yangu. Umesikia? Achana naye.
Siku ukipenda utajua haya ninayopitia.
Aha. Kwenda mwana kwenda, watu nakupenda kwao bwana. Haya, yanaenda na
Mbona kama mume wangu huyu?
Acha kuogopa. Usiogope mpenzi wangu, ni mimi. Tazama mikono yangu na uso wangu ya mwangalia.
Baby, wewe si ulikufa?
Kuna kitu ambacho hujui. Mimi sijafa. Kuna kitu ambacho hujajua. Mimi sikufa. Mtu aliyekufa anapokuwa ni mzimu, huwa ukimgusa hagusiki kabisa. Labda niguse uone kwamba ni mimi. Guse.
Jamani, mume wangu, nilijua umekufa.
Mimi sijafa. Nipo hai. Michezo ya watu za watu ambayo nataka kuikomesha. Nataka niwakomeshe watu ambao walifanya mimi. Ndio maana niliamua kuwaingiza mama.
Si alisema hajafa, sasa mbona kapotea? Sija kama nimekumbatia mzimu.
Huyu dada vipi mbona pigana vikumbo umeachwa nini?